Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Asali unazalisha.
Huko nyuma asali ikiuzwa bila kuongezwa thamani, lakini taasisi ya misitu TFS yenyewe imejenga kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya asali.
Viwanda vipya vitano vinakamilishwa ambavyo vitasimamiwa na halmashauri zetu za wilaya katika mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Katavi.
Asali ni zao muhimu, linatakiwa kwenye masoko ya ndani na nje.
Sisi tunachukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunapima bidhaa zetu kila mwaka katika maabara ambazo zimethibitishwa kidunia, ambayo kwa miaka yote tumepata fursa ya kuingiza asali yetu katika masoko yote duniani.
Niwaombe sasa muhakikishe asali inazalishwa kwenye viwango vya kimataifa ili tuweze kufikia masoko ya nje.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Sekta ya ufugaji nyuki ni miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa.
Kwenye mzinga mmoja inapatikana kwa wiki moja kwa shilingi 300,000.
Mchango wa nyuki katika maendeleo endelevu.
Ufugaji huu tuzingatie ufugaji wa kisasa ambao ndio msingi mkuu wa maendeleo endelevu.
Nyuki ni mdudu mdogo. Pamoja na udogo wake, ana umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu na mazingira. Bila nyuki, usalama wa chakula utakuwa hatarini, kwani zaidi ya asilimia 75 ya mazao ya chakula yanategemea uchavushaji, huku nyuki akitajwa kuwa mchavushaji mkuu. Kutambua mchango wa sekta ya nyuki kwenye maisha ya mwananchi mmoja mmoja hapa nchini, hivi karibuni yalifanyika maonyesho ya kuadhimisha siku ya nyuki mwaka 2024 mkoani Dodoma. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ilikuwa ni nyuki kwa afya na maendeleo, tuwatunze. Mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na pia kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wanafafanua zaidi.
Nyuki ni mdudu ambaye ni muhimu sana katika maendeleo ya mwanadamu. Nyuki anatusaidia sana kupata chakula hasa katika mazao yake. Mazao ya nyuki tukiyatumia kwa mfano asali au chavua ni chakula kizuri sana kwa afya zetu. Lakini pia wakati mwingine kuna madawa ambayo yanatengenezwa kwa kutumia viambata vya asali au viambata vya mazao ya nyuki kadhaa. Na kwa maana hiyo na vyenyewe vinasaidia kujenga afya ya mwanadamu. Pamoja na hayo, ningependa kusema kwamba nyuki anasaidia sana kuchavusha mazao yetu mashambani. Maana hiyo ni kwamba nyuki ni muhimu kwa chakula cha binadamu na hivyo kwa usalama wa chakula. Kitu kingine ambacho ningependa kusema umuhimu wa nyuki unatokea kwamba pamoja na suala hilo la kufanya huduma za uchavushaji na nini, lakini pia nyuki ana mazao yake ni chanzo cha mapato kwa wananchi, na maana kinasaidia katika kujenga hali nzuri katika jamii zetu.
Tuko hapa katika maonesho kuadhimisha siku ya nyuki duniani. Ni siku muhimu kwa sababu inatukutanisha wadau wa sekta ya nyuki kwa ajili ya kubadilishana taarifa, kuona teknolojia mbalimbali ambazo zimetengenezwa na wadau wetu kadhaa katika maeneo yanayohusisha masuala ya ufugaji, uchakataji, lakini na biashara kwa ujumla wake. Na ni fursa pia ya kuwaonesha watu wengine kwamba sekta ya nyuki inaweza kutumika katika kuhifadhi, lakini ikatumika kwa ajili ya kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. TFS tunashiriki maonesho haya ikiwa ni sehemu ya kazi yetu, kwanza katika kutoa elimu kwa umma na kushiriki moja kwa moja katika masuala ya ufugaji nyuki na kuwezesha uchakataji wa mazao ya nyuki nchini. Katika kutekeleza majukumu haya tunayo mashamba yetu ya nyuki na tuna maeneo ambayo tunafuga nyuki, na mashamba haya yametumika kama shamba darasa kwa ajili ya wananchi kuyatumia maeneo hayo kwa ajili ya kujifunza namna ya kufanya ufugaji. Lakini tunatumia pia fursa yetu kama taasisi na wakala wa serikali kuwahusisha wadau wetu mbalimbali kwenye masuala ya ufugaji. Kwa mfano tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu na wenzetu wa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na katika kufanya shughuli hiyo tumewashirikisha kuona kazi ambayo tunafanya na tumetembelea maeneo yao ambayo wanafanya shughuli za ufugaji nyuki kwa takriban miaka 3 sasa, na utaona katika maonyesho haya JKT wapo kwa nguvu kabisa na teknolojia nzuri na wanaonyesha mazao mbalimbali ambayo wameyapata yenye ubora wa hali ya juu. Lakini vijana hawa ambao wanafuzu katika mnyororo mzima wa mafunzo ya jeshi wanatoka nao wakiwa wafugaji wazuri, na utaona wanashiriki hapa na wanaonyesha mambo mazuri. Na TFS katika eneo lingine ni kuhakikisha kwamba tunafungua masoko ya mazao ya nyuki duniani. Huo ni wajibu wetu kwa sababu tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunapata ithibati ya ubora wa mazao ya nyuki nchini katika masoko yote ambayo tunapeleka asali.
Na tunaendelea kufungua masoko katika maeneo ambayo hatujapata bado masoko hayo kama China kwa mfano. Lakini pia tunafanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi na kutangaza sekta yenyewe. Tumekwenda kushindana Apimondia ili kuvutia na kuwezesha nchi yetu kuandaa mkutano mkubwa wa Apimondia mwaka 27, Congress ya 50. Maandalizi yako vizuri na kila mdau amejipanga kwenye hilo. Utaona hata maonesho ya mwaka huu na siku hii ya kuadhimisha siku ya nyuki, tunakwenda kauli mbiu kwamba Tanzania iko tayari kwa ajili ya kuandaa Apimondia ya Congress ya 50 mwaka 27. Ni yote haya ni maandalizi ya namna hiyo.
Maonyesho hayo ya sekta ya ufugaji nyuki yalizinduliwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa zoezi la utundikaji mizinga, ikiwa ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuendeleza sekta ya ufugaji nyuki nchini inayobebwa na kauli mbiu achia shoka tundika mzinga.
Kupitia hamasa za viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wengine wote, tumekuwa tukihamasisha upandaji wa miti sana. Lakini tulihamasisha upandaji wa miti, hatukuambatanisha na mambo mengine yanaweza kuleta faida na ikaongeza thamani ya uwepo wa ile miti. Sasa kupitia mpango huu wa nyuki, kumbe kuwepo kwa miti kunatoa nafasi nzuri ya uwekaji wa nyuki. Kwa hiyo sasa tunaenda kuhamasisha kwanza kuanzia kwenye taasisi. Maeneo yao yaliyopanda miti, sasa hivi miti iambatanishwe na nyuki. Maeneo ya shule tumeshaona kumbe nyuki wadogo hawaumi, hawana madhara kwa watoto. Kwa hiyo inaweza ikawa ikatumika pia kama elimu ya kujitegemea kwa wanafunzi. Unawaambia kila wanafunzi watano wawe na mzinga mmoja, wautunze, wausimamie, waone unavyokuwa, watatoa shuleni, watapeleka majumbani. Huu ni mradi mmoja wapo ambao tutausukuma sana kwa makundi ya vijana, makundi ya wanawake na makundi mengine waweze kuchukua mradi huu kama sehemu ya miradi ile ambayo watapata mikopo ya 10% na kwenda kuyatumia. Vijiji vina misitu, viko misitu ya mikoa, iko misitu ya halmashauri. Yote hii imetunzwa tu kwa maana ya kutunza mazingira, miti, na kila siku tunapambana na watu usiingie kukata mkaa, lakini kupitia sasa shughuli mbadala. Hawa nyuki watu wengi wamekuwa wanafuga, lakini ule ufugaji wa kitaalamu ulikuwa haujaenda sana. Ndio maana wengi wakifuga sana fulani wanakata tamaa hivi, lakini kumbe walikosa utaalamu wa kupata tija halisi iliyopo kwenye ufugaji wa nyuki. Sasa kupitia maonyesho haya ya siku tatu na mafunzo na elimu, kwa kweli wataalamu wetu sisi wa mkoa wako hapa kwenye makongamano haya wanajifunza. Wafugaji nyuki tuliweza kuwapata, wamehamasika, wanajifunza hapa. Tukitoka hapa sasa ni kwenda kufuga kwa utaalamu wa kisasa kwa teknolojia, na sisi tunasema nyuki ni moja ya sekta ya kuchochea uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Wadau mbalimbali wa mnyororo wa thamani katika sekta ya ufugaji nyuki walishiriki maonyesho hayo.
Mimi kiuchumi imenisaidia mpaka sasa. Nilikuwa nimeanza na mizinga mitano, lakini kupitia kikundi cha mzinga wa Mama Samia, kupitia Balozi Batilda Salha Buriani, aliweza kuanzisha kikundi cha mzinga wa Mama Samia, iliweza kutupa mizinga 100. Leo kupitia ile mizinga nimeweza kuvuna asali kwa mara ya kwanza, nilipata dumu 56 ambazo kwa peke yangu tu bila ufugaji ilikuwa ni ngumu kupata huo mtaji wa kununua dumu 56. Kwa hiyo kiuchumi nimeisha kwenda mbele, ambapo sasa hivi imenisaidia kuanza kutafuta pori lingine na kupanda miti. Nimepata miti kutoka TFS ambayo nimepanda miti kupitia kata ya Ifucha. Sasa nimeweka kuweza kutundika miti kwa kushirikiana na viongozi wa TFS.
Leo hii tuna teknolojia ambayo inatumika kuwakamata nyuki wadogo, ambayo inasaidia kutunza mazingira, kupunguza uharibifu, kwa sababu kwa namna ambayo inatumika, ambayo imezoeleka, inachangia uharibifu wa mazingira ikiwemo kukata magogo au kuchimba ardhini. Lakini hii teknolojia ambayo inatumia mianzi, kasha la buyu pamoja na chupa ya maji inasaidia kuwakamata nyuki wadogo, kuwaweka kwenye, waweze kuingia kwenye, kuwakamata kwa kutumia chambo ya gundi ya nyuki, ambapo nyuki wadogo wanaweza wakavutiwa na hii harufu ya chambo wakaingia, alafu baada ya hapo mfugaji anaweza akahamisha hili kundi kupeleka kwenye mzinga wake na kuendelea na taratibu nyingine za kiufugaji nyuki. Kwa hiyo hii teknolojia inasaidia kuhifadhi nyuki wadogo, lakini vile vile kuhifadhi mazingira kwa ujumla.
Vilevile, baadhi ya wadau wa sekta ya nyuki walioshiriki maonyesho hayo walipata nafasi ya kuonyesha kazi zao kwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Mimi nipo hapa kuelezea uchumi mzunguko unasaidiaje katika ufugaji wa nyuki. Tunatoa elimu kwa jamii kwamba wataweza kutengeneza huu mkaa karatasi, ambao mkaa karatasi ni mbadala ule mkaa wa kukata miti. Kama tunavyojua, nyuki wanahitaji miti kwa ajili ya kukusanya chavua ili waweze kutengeneza asali. Kwa hiyo watu wakienda kuasili miti yetu, tunaona kwamba nyuki watapata shida katika utengenezaji wa mazao yao. Pia ukiachana na elimu, tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba na yeye anahimiza Watanzania watumie nishati mbadala ya gesi. Ndugu mgeni rasmi, Makamu wa Rais, hii ni asali ambayo huwa tunavuna katika shule zetu. Pia hii asali ina faida nyingi katika shule zetu. Tukiiuza ile fedha ambayo tutakayoipata tunaweza kuichukua na tunaweza kukarabati majengo yetu ya shuleni. Pia ndugu mgeni rasmi, hapa kuna mavazi ambayo tunayatumia katika ulinaji wa asali. Haya ni mavazi ya kisasa ambayo tunatumia ili tusiweze kuathiri mazingira yetu, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanatumia njia mbaya za kulina asali, wanachukua moto, wanalina kwa kutumia moto, wanaathiri misitu yetu. Lakini sisi tunatoa elimu kwa jamii kwamba waweze kutumia hii njia ya kisasa ambayo hawatoathiri mazingira yetu. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo inasimama kidete katika kusimamia uhifadhi wa mazingira katika nchi yetu, ambao swala hilo linawezesha Tanzania kuwa na mazingira safi ambayo yatasaidia nyuki katika kuzalisha mazao yao.
Kwa jina naitwa Jacqueline Eliabi, nasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Manyinga. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya ufugaji wa nyuki kwa maendeleo endelevu katika swala zima la usawa kijinsia. Nyuki ni rasilimali yetu, tunapaswa kutunza ili tupate mazao yao. Ufugaji huu wa nyuki ni wa jinsia zote, yaani mwanamke na mwanaume, ila jukumu lao muhimu kwamba nyuki hawa wafugwe kwa kuzingatia maendeleo endelevu, ili faida tutakazozipata kwa sasa isiishie hapa tu, hadi kwa faida za kizazi kijacho. Pia ufugaji huu tuzingatie ufugaji wa kisasa ambao ndio msingi mkuu wa maendeleo endelevu. Pia tunakukumbusha makamu wa rais, ulituahidi kama utakuja shuleni kwetu. Asanteni.
Bidhaa zilizopo hapa mbele yako Mheshimiwa zinathibitisha ukuaji wa hii sekta kutoka kule tulipoanzia. Leo hii tumeweza kuwa na mazao mbadala yakiongezeka kutoka kwenye asali. Hayo unayoona ni mazao ambayo yanakusanywa na nyuki na kuhifadhiwa vizuri kabisa. Hii inaitwa chavua ya nyuki, lakini pia kuna asali, kuna mshumaa inayotengenezwa kutokana na mazao ya nyuki. Hii ni nta ya nyuki, inatengeneza mshumaa mzuri kabisa ambao unaondoa stress na unawaka kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ni bidhaa asili. Lakini pia mdudu huyu tunashukuru kwa kweli kwa kuendelea kumheshimisha na kumthamini na kumlinda, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amemheshimisha kwenye Biblia, Mithali 24 mstari wa 13, Mungu anasema, mwanangu ule asali kwa maana ni chakula kilicho chema na sega lake lililo tamu. Hiyo ni Mungu mwenyewe amemheshimisha nyuki na bidhaa yake. Na Qur'an tukufu mstari wa 16 sura ya 16 sura ya nyuki aya ya 68, Mungu anasema amemfunulia nyuki na kumwelekeza nyuki ajenge nyumba yake katika milima, mapango, miti na vile wanavyowajengea binadamu. Ni nini? Ni mizinga. Ile mizinga ni nyumba ya nyuki tunayojenga binadamu. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais katika banda hili.
Nadhani maswali mawili tu madogo. La kwanza, hizi bidhaa mnatengenezea wapi?
Ndiyo.
Mtu akitaka kuja kujifunza ule mchakato wenyewe wa kutengeneza hivi, hapa Dodoma mna kituo chenu cha kutengeneza hizi bidhaa ziko wapi?
Asante sana Mheshimiwa. Katika jitihada za kuongeza viwanda tumefanikiwa kuwa na viwanda vyetu wenyewe. Kiwanda kimoja cha uchakataji na usindikizaji wa mazao ya nyuki kipo Manyoni. Kiwanda kingine kipo South Hill Mafinga. Kiwanda kingine kipo Sikonge na Nzega.
Vyote ni vya TFS
TFS pamoja na halmashauri kwa kushirikiana.
na halmashauri.
Ndiyo.
Aha.
Mimi natoka Chuo Kikuu cha Dodoma na hii ni teknolojia ambayo inaendelezwa pale, lakini ikiwa imesaidiwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania, lakini pia tumeshirikiana na TAFORI, lakini kwa bahati nzuri pia nimekutana na watu wa TFS, tunasaidiana ili kusudi mizinga ambayo anaitengeneza iweze kuwa ya kidigitali, alafu mwisho wa siku mkulima aweze kunufaika ipasavyo. Kumekuwa na changamoto ya wafugaji wengi wa nyuki wanaenda kurina asali wanakuta asali kidogo. Hiyo yote inatokea kwa sababu anakuwa amechelewa kwenda kurina asali, au wakati mwingine wanakuwa wanachokonoa mzinga, wanaangalia kama asali tayari imetengenezeka ili warine. Sasa tukaona tujaribu kusoma zile tabia za nyuki, alafu tutengeneze vifaa ambavyo vitaweza kusoma zile tabia za nyuki, tujue kama nyuki wameingia kwenye mzinga, lakini vile vile tujue kama nyuki ana asali ambayo iko tayari kwa ajili ya kurina, alafu mwisho wa siku mtu yule ambaye ni mfugaji wa nyuki aweze kupata taarifa kutumia simu yake ya mkononi kwa kutumia application aweze kujua kwamba asali imeiva. Hii teknolojia namna inavyofanya kazi, inatambua mawimbi ya sauti za nyuki katika tabia tofauti tofauti na kutambua kwa uzito wa mzinga wakati ambapo mzinga uko porini. Asante.
Huku ndio tunatakiwa twende. Matumizi ya teknolojia kwenye shughuli zote za uzalishaji. Kwa wewe kama kijana na huko uliko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha Dodoma, hongereni sana.
Dodoma. Asante.
Hongereni. Nadhani pia muungane na mwalimu mwenzio huyu, mtakapokuwa sijui TBC au nini, basi na wewe unaeleza application ya teknolojia ya kisasa, si ndio, kwa ajili ya kuboresha ufugaji wa nyuki kwa Watanzania.
Asante sana. Ndio. Asante sana.
Safi sana.
Sisi kwenye kijiji cha nyuki tumewaletea watu vumbi la Singida. Vumbi la Singida ni chavua ya nyuki, na hili zao linaweza likapunguza maradhi yanayosababishwa na mlo duni. Tunafahamu kuwa yanayosababishwa na mlo duni. Tunafahamu kuwa nutritionist au wale wataalamu wa chakula na wataalamu wa lishe duniani wanashauri kila unapoenda kula ule mlo kamili. Sasa hiyo imepelekea maradhi mbalimbali yanayosababishwa na watu kutokula mlo kamili. Kwa hiyo sisi kama wafugaji wa nyuki tumeamua kuwaletea sasa mbadala kwamba sisi nyuki anaweza kuruka kwenye maua mengi sana kuweza kukusanya hii pollen na kwa ajili yake mwenyewe. Kabla hajaingia kwenye mzinga, sisi tunamtrap pale. Tukimtrap pale tunapata hiki chakula. Kwa hiyo manake tunapotrap, manake mtu anapokula kijiko kimoja anakula sosi kubwa sana anakula aina nyingi sana za miti, takriban inaweza kuwa miti 200 mpaka 500. Kwa watu wengi waliokula wameshatoa ushuhuda tayari kwamba kwenye hayo matatizo au hayo maradhi, lakini watu wengine wamekula wamehisi wana nguvu zaidi. Kama mtu alikuwa anaenda kazini anachoka saa 7 mchana, lakini sasa hivi akila hii anaweza akapita free. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanaishia Chalinze kwenye masuala ya kifamilia, lakini sasa hivi wanaenda mpaka Kariakoo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo hii ni vitu ambavyo sasa sisi
Kana una wateja wengi sana vijana.
ni kweli wako wengi. Kwa hiyo hii tunaiuza shilingi 300,000, hii tunaiuza 150,000, hii tunaiuza 50,000. Sasa tunakuja kwenye tulichokifanya kwenye eneo hili. Nilipohitimu chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine mwaka 2013, special project yangu ilikuwa ni kufanya assessment ya shughuli za nyuki zinavyochangia kwenye ngazi ya kaya kanda ya kati, Singida na Dodoma. Utafiti wangu ulikuja na statement moja kwamba nyuki pekee ina uwezo wa kukufanya ukaishi bila kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo nyuki ikawa full time job. Kwa hiyo sisi tumeweza kufanya sasa kwamba mfugaji aliyeweka mzinga anaweza kavuna kila siku hii pollen huku akisubiri asali ule msimu wa mwisho wa msimu. Kwa hiyo maana yake hii inapatikana kwenye mzinga mmoja inapatikana kwa wiki moja kwa shilingi 300,000.
Kama Kwenye mzinga mmoja.
Kwa wiki moja.
Practical zetu na uzoefu wetu unaonyesha unaweza kupata kilo 1 kwa wiki. Kwa hiyo maana yake hii kilo 1 kwa wiki ni sawa na kumfundisha mtu kumwambia kwamba kila wiki utakuwa na ng'ombe, kwa sababu thamani ya ng'ombe pia naye inaweza kuwa ni 300,000. Lakini ni sawa na magunia kadhaa ya mahindi, ni sawa na kuku kadhaa, ni sawa. Sasa tumeanza kufananisha baadhi ya hivi ili kuweza kusababisha watu waingie kwenye ufugaji wa nyuki na wanapata manufaa. Mimi ni mmoja wa mnufaika wa hii sekta ya nyuki.
Kisha Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki akaeleza mchango wa sekta ya ufugaji nyuki katika uchumi wa taifa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu, sekta ya ufugaji nyuki ni miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa hususan katika suala zima la uhifadhi wa misitu, lakini vile vile katika pato letu la taifa. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, sekta yetu hii inachangia katika upatikanaji wa ajira takriban milioni 2, na haswa katika eneo la ufugaji nyuki, usindikaji, lakini pia biashara ya mazao ya nyuki hususan katika soko la ndani pamoja na soko la nje ya nchi. Kwa upande mwingine, vile vile sekta yetu hii inayo mchango mkubwa sana katika upatikanaji wa fedha za kigeni kwa taifa letu. Kwa wastani takriban dola za Kimarekani milioni 12.9 sawa na shilingi bilioni 30.58 zimekuwa zikipatikana kutokana na mauzo ya asali na nta katika masoko ya nje ya nchi. Na malengo yetu kama unavyofahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama serikali tumejiwekea mkakati wa kuongeza mapato kupitia sekta mbalimbali kwa ajili ya kuongeza mchango katika fedha za kigeni, na tunao mpango mpaka mwaka 2028, na tunaamini sekta yetu hii itakuwa na mchango mkubwa.
Moja ya vitu alivyozungumzia Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango katika maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani mwaka 2024 ni uhifadhi wa uoto wa asili wa kipekee ambao unasaidia Tanzania kuzalisha asali inayotokana na mimea hiyo adimu.
Napenda kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kubwa za kuhifadhi na kulinda rasilimali zilizopo nchini, ambayo ni pamoja na misitu, lakini pia nyuki kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ufugaji nyuki ni moja ya shughuli ya kiuchumi inayogusa wananchi na hasa wananchi wanaoishi karibu na misitu na maeneo yaliyohifadhiwa. Hapa Tanzania, mikoa ya kanda ya kati na hasa Dodoma na Singida ina fursa kubwa za ufugaji wa nyuki kwa kuwa sehemu kubwa ya mikoa hii imebarikiwa kuwa na uoto unaotawaliwa na mimea ya aina mbalimbali inayotoa chakula cha nyuki. Moja ya uoto wa kipekee uliopo kwa mfano pale Manyoni ni uoto wa vichaka vya Itigi, kwa Kigogo inaitwa Itigi Thicket. Uoto huo umetawaliwa na mimea ya mdarambwe na mnang'ana ambao unakadiriwa kuwa na kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta 410,000. Na taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa uoto huu hupatikana katika nchi mbili tu hapa duniani, ambapo ni Tanzania na Zambia, huku sehemu kubwa ya uoto huu ikiwa hapa kwetu Tanzania katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kasi kubwa ya ukataji na uondoaji wa uoto huu kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, na hali hii imesababisha sehemu kubwa ya ardhi iliyokuwa na uoto huu kubaki wazi. Kutokana na hilo, shughuli za ufugaji nyuki kwenye maeneo haya zimeathirika. Ninaielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuyatambua kisheria maeneo yote hayo yenye uoto huo ambayo yamebaki na kuyahifadhi kisheria.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Asali
Nyuma asali ikiuzwa bila kuongezwa thamani, lakini taasisi ya misitu TFS yenyewe imejenga kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya asali.
Viwanda vipya vitano vinakamilishwa ambavyo vitasimamiwa na halmashauri zetu za wilaya katika mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Katavi.
Asali ni zao muhimu, linatakiwa kwenye masoko ya ndani na nje.
Sisi tunachukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunapima bidhaa zetu kila mwaka katika maabara ambazo zimethibitishwa kidunia, ambayo kwa miaka yote tumepata fursa ya kuingiza asali yetu katika masoko yote duniani.
Niwaombe sasa muhakikishe asali inazalishwa kwenye viwango vya kimataifa ili tuweze kufikia masoko ya nje.